Jumamosi tulivu kabisa tarehe 20 mwezi wa 4 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club Kagera, Simba Sports Club Kagera Sugar, nani kucheka leo? Hilo ni swali ikiwa limeulizwa katika gazeti hili kutokana na historia ya timu hizi mbili. Na habari nyingine katika gazeti nasema kiboko ya Ajax, Jose Mourinho aipa mbinu Tottenham za kuibuka na ushindi. Singida United yamuuza Kiombo kwa Mamelodi Sundowns. Ameelekea huko nchini Afrika Kusini na kusaini mkataba wa miaka 3. Habari nyingine katika gazeti nasema Dr. Mwakyembe asema SportPesa ni sehemu ya mafanikio ya michezo nchini. Na habari nyingine katika gazeti nasema Nicki Minaj aachana na uongozi wake. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Habari nyingine katika gazeti nasema Manara anaweza kuwa sawa na Zahera. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Maana yake nini? Ni kuwa sasa watu wamekuwa ni wasemaji. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi ndani ya gazeti la Jamvi la Habari kuwa Manara anaweza kuwa sawa na Zahera. Kumbuka Zahera yeye ni kocha, Haji Manara yeye ni msemaji wa Simba Sports Club. Gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Kagera shughuli ipo Kaitaba leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Serengeti Boys bado ana hesabu za kupenya AFCON ya kucheza na Angola leo. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Dr. Mwakyembe aanika mamilioni ya viingilio. Manchester City Tottenham ni kisasi. Na habari nyingine nasema Kagere kumpiku Salim Aye leo ni katika upachikaji wa magoli, wote wakiwa wameshapachika magoli 16. Habari nyingine katika gazeti nasema Angola hawatoki, asema Oscar Mirambo ambaye ni kocha wa timu ya Serengeti Boys. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema Simba Kagera mechi ya kisasi. Habari nyingine katika gazeti nasema ligi kuu Zanzibar hapatoshi leo. Na Marcelino aitisha Arsenal. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Habari nyingine katika gazeti nasema sijajitoa kwenye uchaguzi, Dr. asema Dr. Tiboroha. Serengeti ina mlima mrefu AFCON. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Simba anasema Kagera Sugar itachakaa. Maxime atangaza kuwasimamisha katika mbio za ubingwa ili kujinusuru. Na habari nyingine nasema kocha Serengeti Boys asema tunaweza. Gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Man City wamtaka Kevin John. Na Serengeti Boys kuhitimisha safari ya AFCON leo. Habari nyingine nasema Simba Kagera Sugar watunishiana misuli. Manchester City kumalizia hasira zao kwa Tottenham. Habari kamili katika ukurasa wa 23, ikiwa ni mchezo sasa wa tunasema kwamba ni mchezo wa kisasi baada ya Manchester City kutolewa katika michuano ile ya UEFA Champions League na Tottenham Hotspur. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Champion Jumamosi likipambwa na habari kubwa inasema Mbelgiji ataja mechi ya ubingwa Simba. Wakishinda tu Yanga ubingwa wasahau. Habari nyingine nasema Feitoto amuwahi Sure Boy Azam FC. Mo Dewji aficha usajili nyota Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Serengeti Boys asema tunafuzu kama Taifa Stars leo. Osemsi ashikilia mkataba wa Niyonzima Simba. Na Man City versus Spurs moto utawaka huko nchini Uingereza. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema Hazard kwenda Real Madrid, kila kitu fresh. Manchester City versus Tottenham Hotspur, vita yao si ya kitoto. Na habari nyingine katika gazeti nasema Durant aiongoza Warriors kuimaliza Clippers NBA. Gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti Jumamosi ya leo likipambwa na Shishimbi afanyizia figisu kali Mo. Afichua kila kitu, aweka masharti kubakia Yanga. Kagere Boko wanahesabu za ubingwa. Ni leo Jumamosi katika uwanja wa Kaitaba huko mkoani Kagera, Simba ikivana na Kagera Sugar.
ikiwa kwa mchezo ikianza majira ya saa 10 kamili jioni. Gazeti inaandikwa kuwa mchezo utaanza saa 8 kamili mchana, lakini kwa mujibu wa taarifa kutoka Simba nadai kuwa mchezo huo utachezwa kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Mkwabi asema hatima ya kina Okwi Chama Msimbazi hii hapa. Hii ni exclusive. Basi kuweza kuijua hii exclusive, nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti Jumamosi uweze kujua kwa undani zaidi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema waleteni tena. Ni hao Tottenham na Manchester City wakiambiwa wakisema sasa waleteni tena, ikiwa ni mechi ya kibabe tena nyingine. Tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 11, Real Madrid yatenga fungu nene kufumua kikosi chake. Gazeti Bingwa lenyewe likipamba na habari kubwa kabisa inasema Kagere ahidi ushindi Kaitaba, adai ataendeleza moto, kocha Kagera Sugar achimba mkwara. Na Pochettino asema mlituchukulia poa UEFA. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Na habari nyingine katika gazeti nasema TFF wamjia juu Zahera, Azam waitisha Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Madrid Hazard dili bilioni 250. Habari kamili katika ukurasa wa 10. Neymar alibugi kuondoka Barcelona. Habari kamili katika ukurasa wa 10. Nani anasema maneno hayo? Gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Kuelekea uchaguzi mkuu Yanga waliokatwa waitwa. Liverpool watamba kuizima Barcelona. Habari kamili katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti la Bingwa. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema hamtaamini, Liverpool watamba kuizima Barcelona, rekodi chanzo cha jeuri. Na habari nyingine nasema Pochettino asema mlituchukulia poa UEFA. Solskjaer alianzisha Old Trafford. Na Steven pia asema nimemaliza kazi ya AFCON 2019. Habari nyingine katika gazeti nasema Arsenal ampa mchecheto kocha Valencia. Gazeti hili ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Lakini kabla tujaondoka, tutazame katuni katika magazeti haya. Katuni ya kwanza kabisa ni katuni ya Mwagito. Mwagito hapa bwana yuko na jamaa anaambiwaje? Huyu jamaa anamwambia Mwagito, Mwagito akiwa yeye ni refari. Refa, tumemwagiza mshambuliaji wetu mmoja tafadhali. Mwagito anajibu anasema, unasema kweli? Basi kwani niwapigie polisi? Kwani anashambulia kwa bunduki au bomu? Haya bwana. Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Mtanzania Jumamosi, ambapo kuna katuni ya Wakudata. Wakudata bwana, yeye anauliza na jamaa hapa kuwa michango tuliyokupa ulioa? Wakudata anaulizwa anasema hapana. Huyu jamaa anaendelea kumuuliza anasema, si ulisema unataka kuvuta jiko? Wakudata anajibu anasema nilinunua jiko la mkaa.